Wewe ukiangalia hii video, si unaona hii watchman anahug bibi ya mtu, anahug bibi ya mtu. Hii ni cheating. Hii ni kama watchman anagonganga hii kitu. Watchman ni gonga gonga, wanasema kugonga ni kawaida kulingana na Christian. Ameshahug huyu bibi, bibi anaenda zake. So naonekana my thinking capacity, my level of thinking capacity, my ufahamu capacity ni kama bwana kuua huyu mwanaume kwa sababu ya cheating. Na cheating hii kwa sababu inaonyesha hata kwa screen hapo inaonekana huu watchman inagonga hii kitu. Na hii watchman kama si Mluya itakuwa pia nimekosea. Naweza kuwa ni Mluya anagonga hii kitu mizuri. Haya. Nyinyi mnapinga hapo, unalalamika sijui pastor ameoa bibi, sijui nini ameoa bibi. Kwani hii tabia ni ya kwanza? Hii tabia bibi kuua pastor, pastor kuua bibi, bwana kuua nini, inatokanga wapi? Si ni tabia ya Mount Kenya, hii ni tabia ya Kikuyu, iko kwa damu yao. Bwana uua bibi, bibi uua bwana. Simple like that. Hawa wajuangi ukikosana mtu aende zake. Hawa wanajuanga mtu ukikosana uua. Hawa wanajuanga mtu akipata pesa kukua kubaki na hiyo pesa ni kumuua. Hawa wajuangi kupata hiyo pesa wewe kama uona tafuta, hajui hiyo. Sio hii kitu imetendeka hapa, hii kitu si geni. Unatupigia nao kelele hapa, pastor ameoa bwana, pastor ameoa bibi, pastor amefanya. Mapasta ngapi wa Kristo wa Kikuyu wanauanga mabwana bibi zao? Kwani huyu ndio wa kwanza? Wangapi muoa mabibi zao? Huyu ni wa kwanza kuletea sisi ujinga hapa. Huyu ndio pastor wa kwanza wa Kikuyu wa kuoa bibi. Wangapi wanaua? Kila siku mchana mchana wanaua. Na ni wangapi bibi wangapi mwaua bwana zao au wa Kikuyu? Kwani hii ndio ya kwanza? Wacheni tukuletee ujinga hapa. Kama mtu ana cheat, amepatikana na cheat, wacha auliwe. Ikiwa ni mwanamke kwa ni mwanaume, wacha auliwe. Hiyo ndio sheria kwa mtu ambao ana cheat. Mtu ana cheat anafaa auliwe. Mtu ana cheat anafaa anyongwe. Mtu ana cheat anafaa apigwe risasi.